Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na Pastor Myamba. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao umeambatana pamoja nami katika maombi haya ya asubuhi. Na leo kama ilivyo kawaida ni siku ya Jumatatu ambayo huwa tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Tunaona Musa alipewa maelekezo ndani yake na akaweka wakfu, akaambia wana wa Israeli kila mmoja na ajiweke wakfu kwa ajili yake, lakini niko na kwa ajili ya watoto wake. Na tunaona ya kwamba kujiweka wakfu ni kujitenga, ni kutengwa na Bwana kwa ajili ya jambo fulani, kwamba Mungu atutenge tukatembee kwenye mpango wake ndani ya wiki hii. Haya ni maombi yenye nguvu sana, ni maombi ambayo mwamini akiyaelewa ataishi maisha ya ushindi, kwa sababu kila ratiba tulio nayo, kila ratiba ambayo inaendeshwa kwenye saa, inaendeshwa kwenye masaa 24 na inaendeshwa kwa siku nzima na kwa wiki nzima, ni masaa, ni wiki, ni siku tunazogombaniana. Uharibifu unataka kupanda uharibifu, lakini Mungu anataka kupanda neema. Kwa hiyo Musa akaomba watengwe, wawekwe pembeni na ule uharibifu, ili wabaki katika njia moja tu ya upande wa nuru, kuweka pando la ushindi. Kwa hiyo unapotengwa, unajiondoa kwenye yale mashindano ya nguvu za giza, kutaka na yenyewe aguse hapo maisha yako, kutaka na yenyewe aguse hapo afya yako, kutaka na yenyewe aguse watoto wako, kutaka biashara yako yaguse. Kwa yale manyang'anyano yale katika ulimwengu wa roho na ile hali ya kung'ang'ana kila kitu mpaka ufunike kwa damu ya Yesu, nafunika kwa damu ya Yesu, unaamka tena kidogo dakika 5, nafunika na saizi kwa damu ya Unapotengwa, Roho wa Bwana anapokutengwa, uharibifu unakuwa umezungushiwa moto, hauwezi ukaingia mahali pale, kwa sababu umetengwa. Ni kitu cha tofauti ambacho hakishikiki. Ukitaka kuangalia kwenye mahekalu, kwenye masinagogi, kulikuwa kuna mikate ya onyesho, ile mikate iliyotengwa, ile iliyotengwa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya madhabahu. Ile ilikuwa ni mikate kama mikate mingine kipindi inapikwa, lakini itakapowekwa kwa ajili ya madhabahu inakuwa ile mikate ni tofauti na ile mikate ambayo haijatengwa. Kwa hiyo ukigusa ile unapata shida. Kwa sababu gani? Ni kitu kilichotengwa kwa ajili ya Bwana. Na hii mingine we gusa tu, kula, bakiza, ukiona nani tupa, kama mna desturi ya kutupa tupa, hivyo haina shida. Lakini hii iliyotengwa huwa haigusiki, kwa sababu Bwana na jicho la Bwana liko hapo. Kwa hiyo Bwana aliposema nasi kwa habari ya kujitenga na kujiweka wakfu kwake kwa wiki nzima, ni kuzuia yale manyang'anyano ya nguvu za giza dhidi ya maisha yetu, kuzuia hali ya uhuru wa adui kupanda chochote ndani ya maisha yetu. Na adui anaweza akaja akapanda chochote anachojisikia, kama hapana ulinzi hapo, anaweza akaja akapanda ajali, ukajikuta tu umeenda, roho ya uharibifu tu imeingia, roho ya kukuchelewesha tu imeingia. Mtu anafika anapata ajali, ghafla anavunjika mguu, sio anavunjika nyonga, anakaa hapo, hawezi kunyanyuka, hawezi kufanya nini, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tano, wa sita, wa 10. Ni vitu ambavyo adui alivipanda siku moja kwa mtu ambaye hakujitenga, hakujiweka wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo sitaki kuongea hivyo uone kama nakutisha, lakini ndio ukweli ya kwamba unapokuwa hujatengwa unakuwa katika risk. Biashara yako inapokuwa hujaiweka wakfu kwa Bwana inakuwa katika risk. Afya yako unapokuwa umeshindwa kuiweka wakfu kwa Bwana inakuwa kwenye risk. Kuna vitu vingi, ndoa yako, mahusiano yako, vyote, kazi yako, lazima umwambie Bwana, ninajiweka wakfu kwako, ya kwamba nitengwe mimi na biashara yangu, mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, mimi na fedha yangu, mimi na mali zangu, tutengwe. Kwamba ni nini maana yake? Adui asipate nafasi ya kugusa.
Pasiwe na manyang'anyano katika ulimwengu wa roho kwamba wewe unanyang'anya kufunika hiyo kazi kwa damu ya Yesu. Kipindi hicho adui naye anasubiria ulale kidogo aweke pando la uharibifu. Unamshtukia, unanyanyuka, unakemea kwa jina la Yesu, narudi tena. Kwa sababu gani? Shetani anapata access, anapata uhalali wa kuja kuanza kushindana na kugusa vitu vyako, kwa sababu vile vitu havijatengwa kwa ajili ya Bwana. Vikitengwa kwa ajili ya Bwana, hakuna nguvu za giza zinazoweza kugusa. Na ndio maana watu wengi hawaelewi katika mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni yanatakiwa kuangaliwa kwa jicho la rohoni sana. Unakuta kuna mtu mwingine anazuiliwa asifanye jambo fulani, aidha asiombe, anazuiliwa asisome neno, anazuiliwa asitafakari neno, analetewa tu mawazo mabaya mabaya, anazuiliwa asitoe sadaka, labda ni fungu la 10 ama sadaka, kujiambatanisha katika ibada, kila ibada ajiambatanishe kwa sadaka, anazuiliwa vile vitu. Kwa nini? Ili vile vitu kivifanya vinakutenga katika ulimwengu wa roho, kwamba adui anakuwa anashindwa kuwa na access na we moja kwa moja, anashindwa kukugusa moja kwa moja, kwa anajikuta kila anapotaka kugusa agano linapiga kelele, makubaliano yanapiga kelele. Kwa hiyo unapojitenga, unapowekwa wakfu kwa Bwana, kuna nyakati ambazo adui hata wewe umelala, akija anaona agano, anaiona sadaka ya kujitenga na kutengwa wiki hiyo, anaona anaenda kuwagusa watoto wako, anakuta tayari walishawekwa wakfu kwa Bwana, wamejitengwa, wametengwa kwa ajili ya Bwana. Hakuna namna unaweza ukagusa kitu kilichowekwa wakfu. Na ndio maana ukifuatilia, soma maandiko, utaona haikuruhusiwa kugusa kitu kilichowekwa wakfu kwa Bwana. Na ndivyo ilivyo, hata adui hawezi kugusa kitu kilichowekwa wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo tunapofanya maombi ya Jumatatu, usiyachukulie kama ni maombi ya kawaida. Najua adui anaweza akacheza na ufahamu wa mtu akamdanganya danganya hapo, akasema haya ni maombi ya kawaida ili aweze kukucontrol. Lakini siku utakapopata neema na kuona ya kwamba haya ni maombi sio ya kawaida, basi na wewe hautakuwa wa kawaida. Kwa hiyo natamani sana usije ukapitwa na maombi haya. Siku ya Jumatatu itenge kabisa kwamba ni maombi ya asubuhi, ni maombi ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Iandae sadaka yako njema kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima. Uwe unajua kabisa kuna matukio gani makubwa kwa wiki. Tukio kubwa la kwanza ndani ya wiki kwenye ibada zetu za Anza Siku na Bwana ni kujiweka wakfu kwa Bwana. Lakini tukio jingine kubwa ndani ya wiki ni kumshukuru Mungu kwenye ile siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo hizi ni siku mbili kubwa katika ibada zetu ambazo hutakiwi kusahau wala hutakiwi kuzichukulia kawaida. Adui na wala asikudanganye kwa namna ya kawaida ya iwaye yote kuchukulia hizi ibada mbili kubwa kama vile ni ibada za kawaida, kwa sababu adui anajua nguvu iliyopo kwenye kujiweka wakfu kwa Bwana na anajua nguvu iliyopo kwenye kushukuru. Kwa hiyo anaweza akacheza na wewe hapo, usikubali kudanganyika. Lakini adui pia anaweza akakuzuia kuikamilisha ibada yako kwa sadaka pia. Maandiko yanaeleza dhahiri, na ndivyo ilivyo, ya kwamba ibada iwayo yote hukamilishwa kwa sadaka. Kwa unaweza ukakuta kuna nyakati adui akakudanganya akakwambia utatoa sadaka kila siku utaweza. Lakini ni lugha nyingine tu ya kukuuliza, je, hutaki kubarikiwa kila siku? Utabarikiwa kila siku, utaweza? Yaani ni vitu ambavyo unatakiwa umwambie shetani ya kwamba huwezi ukacheza na ufahamu wangu. Lakini pia kuna nyakati ambazo adui anaweza akazuia usisome neno, ukajikuta tu wiki inapita hujagusa Biblia yako. Wewe unajua adui hapo anataka utengwe ili aweze kukugusa. Aweze, anajua ukisoma neno, neno ni upanga, neno ni moto. Maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwangaza wa njia zangu. Kwa hiyo kama usiposoma neno the whole wiki nzima, inamaanisha umetembea gizani, hauoni njia. Ni mtu aliye kama kipofu asiyejua anakotoka, asiyejua anakoenda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima adui mwambie no. Adui anaweza akakudanganya usiombe. Unaweza ukashangaa tu umeishiwa tu kuomba. Adui anaweza akudanganya tu usisikilize ibada za Anza Siku na Bwana. Vyote hivyo ni vitu ambavyo adui anataka akushike, ushikike, uwe na access, awe na access ya kukukuta wewe na kuyashika maisha yako. Usikubali. Maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka hivi ninavyoongea mimi leo, Pastor Myamba, Ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kuna watu wanaotembea kwenye maisha ya ushindi. Maandiko yanasema ukitii utakula mema ya nchi. Kuna mtu mmoja lazima atembee kwenye utii wa neno la Kristo ili ale mema ya nchi. Dunia hii na mahali hapa duniani ni mahali pazuri pa kuishi kama mtu mmoja ataamua kutembea kwenye ratiba ya Roho Mtakatifu. Ratiba ya Roho Mtakatifu ni nini? Maneno haya ninayowaambia ni roho, tena ni uzima, ni Roho wa Mungu mwenyewe. Kwa ukitembea kwenye ratiba ya neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu ama lile unalolisoma kwenye maandiko, basi ukitembea kwenye hiyo ratiba, mahali hapa duniani ni mahali pazuri pa kuishi. Lakini kama utatamani kutembea kwenye hii ratiba kwa maslahi yako, kwamba natembea kwenye hii ratiba kwa ajili ya changamoto nazozipitia, mara baada ya hizi changamoto niendelee na maisha mengine, utaona hapa duniani ni mahali pagumu sana pa kuishi. Kwa sababu gani? Adui hajawahi kuwa na wema. Ndani ya mpango wa adui kuna ubaya, kwa atakudanganya tu ili aweze kukukamata. Kwa hiyo usidanganyike na hila za adui, bali simama katika njia ya Bwana. Tunapoenda kujiweka wakfu asubuhi ya leo kwa maombi yetu na sadaka zetu, ninajua kabisa ya kwamba kuna mtu mmoja Roho wa Bwana akamuongelesha na kumsemesha. Ninajua na ninaomba Roho wa Bwana aendelee kuishika roho yako, usirudi nyuma, uzidi kusonga mbele. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunajiweka wakfu kwako katika jina la Yesu. Tukatengwe na uharibifu wote na nguvu za giza. Mungu uliye hai, kama Musa alivyoomba akasema, sisi na watu wako tutengwe na hila na uharibifu wa nguvu za giza na yule mwovu. Roho Bwana nasi, e Mungu uliye hai, tunakuja tukiomba tutengwe na ratiba zote za yule mwovu ndani ya wiki hii. Tutengwe na ratiba za uharibifu wa nguvu za giza. Tutengwe na hila zote ambazo adui amezishikilia ndani ya maisha yetu. Tutengwe na vizuizi vyote ambavyo adui anaviweka, vizuizi vya kiuchumi, vizuizi vya kiafya, vizuizi vya amani, vizuizi vya biashara na ushindi wa kila kona ya maisha yetu, vizuizi kwa watoto wetu na wenza wetu, vizuizi kwa familia zetu. Kwa jina la Yesu tukatengwe, tuwekwe wakfu, e Mungu uliye hai, wiki nzima hii, e Mungu uliye hai, tukatembee kwenye ratiba yako, tukatembee kwenye mafanikio yako, tukatembee kwenye mbaraka wako Mungu uliye hai, tukitiisha nguvu za giza na kazi zake, tukimtiisha Lucifer na malaika zake. Ewe Lucifer mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, ni lini utakapogusa kazi ya mikono ya Mungu aliye hai? Utagusaje watu waliotengwa na Bwana? Hauwezi. Tunakutiisha, tunakunyong'onyesha, tunakuzimisha, tunakukausha, tunakuweka chini, utulie na unyamaze kimya milele. Hutakamata maisha ya watoto wako hawa katika jina la Yesu. Hutakamata maisha ya watoto wa Mungu hawa kwa jina la Yesu. Kaa kimya na malaika zako na mapepo na jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho na wakuu wa giza na wachawi na maimbilizio yote, nguvu za giza na mizimu, kaa kimya. Tunawakalisha kimya, hamtanyanyuka kwa jina la Yesu. Huwezi ukawagusa waliotengwa, waliowekwa wakfu na Bwana. Nasi tunajiweka wakfu katika jina la Yesu. Tunajiweka wakfu chini ya mkono hodari wa Mungu aliye hai. Tunajiweka wakfu mbele ya uso wako Mungu aliye hai. Tunajiweka wakfu katikati ya upako wako na nguvu zako. Tunajiweka wakfu kwa mafuta yako Roho Bwana. Tunajiweka wakfu kwa nuru yako ya ajabu. Utuangazie nuru ya uso wako, tutembee kwenye ushindi katika wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba ukazipokee sadaka za watoto wako walizozishika kwa ajili ya kujiweka wakfu kwako. Ninaomba neema yako Bwana ifurikayo ikafurike ndani ya watoto wako unapozikumbuka sadaka hizi. Mungu aliye hai, sadaka hii ya mtoto wako huyu ikapige kelele katika ulimwengu wa roho na ikawe neema na rehema dhidi ya maisha yake wiki nzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, ama unaweza ukatuma kwenye namba za kawaida 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.